Habari za asubuhi, karibu Ayo TV na Millard.com katika uchambuzi wa magazeti ya Novemba 30, 2016. Jina langu naitwa Alice Tupa. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema Magufuli aibukia magereza DAR, atoa agizo zito, amwaga bilioni 10 gereza la Ukonga. Ni habari kubwa kabisa hiyo ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Habari Leo, na habari hii inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema Rais John Magufuli amefanya ziara kushtukiza katika gereza la Ukonga jijini Dar es Salaam na kupiga marufuku uuzwaji wa sare za jeshi nchini kwa watu binafsi na kutaka wale wote wanaouza sare hizo zikabidhi kwa jeshi husika mara moja. Kwa mujibu wa taarifa ya kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu, Rais Magufuli alifanya ziara hiyo ya kushtukiza jana jioni. Ikulu imesema Rais Magufuli amepiga marufuku hiyo kutokana na maelezo kutoka kwa baadhi ya askari wa jeshi la magereza kwamba wamekuwa wakinunua sare za jeshi hilo kutoka kwa watu binafsi kinyume cha taratibu za majeshi nchini. Rais Magufuli amevitaka vyombo vya ulinzi na usalama kuwachukulia hatua mara moja wale wote watakaobainika kuuza sare za jeshi nchini. Aidha, Rais Magufuli ametoa shilingi bilioni 10 kwa jeshi la magereza kwa ajili ya kujenga nyumba mpya zitakazotumika kwa ajili ya makazi ya askari wa jeshi la magereza katika gereza la Ukonga jijini Dar es Salaam. Hatua hiyo kwa mujibu wa Ikulu inatokana na kilio cha askari magereza kuwa wengi wao wamekuwa wakiishi uraiani, kitu ambacho ni tofauti na taratibu za majeshi nchini na hata kuzorotesha utendaji kazi kwa askari wa jeshi hilo. Rais Magufuli ambaye pia ni amiri jeshi mkuu pia ameagiza jeshi la magereza kuhakikisha wafungwa wanatumika katika uzalishaji mali badala ya mfumo wa sasa ambao baadhi ya wafungwa wamekuwa wakitumia rasilimali za serikali bila kuzifanyia kazi. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Habari Leo. Habari nyingine inasema Lungu akataa biashara uswahiba bandari, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi pia katika ukurasa huu wa pili wa gazeti hii inasema Rais wa Zambia Edgar Lungu ameitahadharisha mamlaka ya usimamizi wa bandari TPA kuwa Wazambia hawabanwi na urafiki uliopo kati ya nchi hizi mbili kupitisha mizigo yao katika bandari ya Dar es Salaam, bali wanaendelea kufanya hivyo kutegemeana na ufanisi unaofanywa na mamlaka hiyo. Akizungumza baada ya kutembelea baadhi ya vitengo vya bandari hiyo jana, Rais Lungu alisisitiza nchi yake itaendelea kupitisha mizigo kwenye bandari hiyo kama itaendelea kutoa huduma kwa ufanisi mkubwa kuliko bandari zingine zilizopo katika ukanda wa kusini mwa Afrika. Ni habari hiyo ambayo pia unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Habari Leo. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili zinasema mbuzi Lindi wanyweshwa soda, juisi, fedha za korosho. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ajali ya gari ya ua sita wamo mfungwa na wanafunzi. Ni habari hiyo pia ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine zinasema taasisi za serikali zikiwemo shule na majeshi zimetakiwa kufikiria kuachana na kuni na mkaa. Mfanyabiashara maarufu Ndama Huseni anakabiliwa na mashtaka utakatishaji fedha zaidi ya shilingi bilioni 1. Lakini pia katika habari za michezo kuna habari unasema kocha wa Yanga George Lwandamina amegomea uwanja wa polisi Kurasini na kutaka atafutiwe uwanja mzuri. Ni habari hizo zote ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo, lakini habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Habari Leo. Moja kwa moja tukiangalia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii nalo leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema mamia kupoteza ajira vituo mafuta, baadhi mauzo ya shuka kwa asilimia 50, vingine vyapigwa bei, EWURA yafunguka. Na ni habari kubwa kabisa hiyo ambayo imepewa kipaumbele, na habari hii inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema mamia ya watu walioajiriwa katika vituo mbalimbali vya kuuzia mafuta maarufu kama petrol station wako katika hatari ya kupoteza ajira zao, imefahamika. Hali hiyo inatokana na kusuasua kwa mauzo ya bidhaa hiyo, huku chanzo kimojawapo kikitajwa kuwa ni matokeo ya hatua mbalimbali za serikali ya awamu ya tano katika kubana matumizi. Uchunguzi uliofanywa na Nipashe kwa siku kadhaa umebaini kuwa tishio hilo ni kubwa zaidi katika Baadhi ya vituo baada ya wastani wa mauzo yake kwa siku kuporomoka katika siku za hivi karibuni hadi kwa kiwango cha takriban 50%. Aidha, uchunguzi huo umebaini kuwa hadi sasa tayari baadhi ya kampuni zinazomiliki vituo vya bidhaa hizo zimeanza kuchukua uamuzi mgumu wa kuviuza au kuvikodisha kwa watu wengine. Ni habari hiyo ambayo pia unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine nasema Magufuli ampa lifti gari lake Makonda. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 29 wa gazeti hili la Nipashe. Lakini pia kuna habari inasema ndama mtoto wa ng'ombe kotini. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Na habari hizi zote ambazo zinapatikana katika ukurasa huu ambao la gazeti hili la Nipashe unaweza kuendelea kuzisoma katika kurasa za ndani mwa gazeti hili. Na tukiliangalia gazeti la Mtanzania Afrika Kinifu nalo leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema Dangote isoma namba asitishe uzalishaji wa saruji aliye gharama ziko juu, Profesa Muhongo Mwijage watoa msimamo. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania inasema mvutano wa chini chini kati ya serikali na kiwanda cha saruji cha Dangote unazidi kupamba moto kutokana na kutokuwepo maelewano mazuri kati ya pande hizo mbili. Kiwanda hicho kilichopo mkoani Mtwara kinadaiwa kusimamisha uzalishaji kwa kipindi cha zaidi ya wiki 3 sasa kutokana na kuelemewa na gharama za uendeshaji. Hali hiyo imekuja baada ya uongozi wa kiwanda hicho kulalamikia gharama za uzalishaji kuwa juu, huku serikali ikiweka msisitizo kuwa utaratibu uliofikiwa kati yake na mwekezaji huyo lazima ufuatwe. Kutokana na kusitisha uzalishaji huo, jana mchana uongozi wa kiwanda hicho ulitoa taarifa kwa vyombo vya habari kupitia ofisa mtendaji mkuu Tanzania Harpreet Dugali kuwa shughuli za uzalishaji kwa wiki moja iliyopita zimeathirika zaidi. Taarifa hiyo ilisema tangu kuzinduliwa kwa kiwanda cha saruji cha Dangote, bei ya saruji nchini Tanzania imeshuka kwa zaidi ya 30%. Akijibu malalamiko hayo, waziri wa viwanda na uwekezaji Charles Mwijage alisema tangu kiwanda hicho kisitishe uzalishaji hakujawahi kupewa taarifa wala kukutana na uongozi wa kiwanda hicho ili kujua nini kinachowasibu. Alisema kutokana na nia serikali ya awamu ya 5 ya kuwa na Tanzania ya viwanda imeshtushwa na hali hiyo na kuagiza wasaidizi wake kuwaita viongozi wa Dangote ofisini kwake mara moja ili watoe ufafanuzi wa matatizo yanayowakabili. Nimesikitishwa na hatua hii kwa sababu sijawahi kuona hata kiongozi mmoja wa Dangote anakuja ofisini kwangu na kueleza nini ambacho kinawasibu. Nadhani wana sababu zao wenyewe wanazozijua huko, kwa nini wasije kwangu ambaye nimekabidhiwa dhamana kusimamia viwanda hivi, na sitaki kuona tunapoteza uwekezaji, alisema Mwijage. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Habari nyingine ambazo zipo katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili zinasema JPM wasema marufuku kuuza sare za jeshi uraiani. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4. Lakini pia kuna habari inasema kauli za Makonda za zua taharuki, wachezaji Brazil wafariki dunia ajali ya ndege. Sote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mtanzania. Tukiliangalia gazeti la Uhuru kweli daima kwa siku ya leo, nalo katika ukurasa wa mbele limeandika mkaa kupanda bei maradufu, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Uhuru inasema serikali imetangaza dhamira ya kupandisha kodi na tozo za ushuru kwenye mkaa ili kufanya bidhaa hiyo kuwa ghali. Serikali imetangaza dhamira ya kupandisha kodi na tozo za ushuru kwenye mkaa ili kuifanya bidhaa hiyo kuwa ghali. Hatua hiyo ni mkakati wa kukabiliana na ongezeko la mahitaji ya nishati hiyo yenye. Serikali imetangaza dhamira ya kupandisha kodi na tozo za ushuru kwenye mkaa ili kuifanya bidhaa hiyo kuwa ghali. Hatua hiyo ni mkakati wa kukabiliana na ongezeko la mahitaji ya nishati hiyo yenye kuhusisha mtandao uliopo ndani na nje ya nchi unaotayarisha uhai wa misitu na mazingira. Kushamiri kwa biashara hiyo nchini ambako kwa kiasi kikubwa hufanyika kwa njia haramu kumetokana na kuongezeka kwa mahitaji ambako mkaa unaovunwa kwenye maeneo ya ukanda wa pwani ya Tanzania bara umekuwa ukisafirishwa kwenye nchi za Falme za Kiarabu kupitia Zanzibar, huku bandari bubu zaidi ya 32 zikitumika kusafirishia. Aidha, kwenye ukanda wa misitu ya magharibi mwa Tanzania mkaa unaozalishwa kwenye misitu hiyo umekuwa ukiuzwa Jamhuri ya Kidemokrasia na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, Burundi, Uganda na Rwanda, ambapo wahamiaji haramu nao wamekuwa wakijihusisha kwenye uvunaji na usafirishaji. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Uhuru. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru zinasema ndama mtoto wa ng'ombe kotini, ni habari ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4. Lungu aondoka na mshangao maboresho bandari DAR. Lakini pia kuna habari inasema JPM asema marufuku watu binafsi kuuza sare za majeshi, nyumba 300 za vunjwa kiwanda cha Uvikiuta. Zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru, na habari hizo unaweza kuendelea kuzisoma katika kurasa za ndani mwa gazeti hili. Gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema kilio cha Dangote, kiwanda cha sema gharama za uzalishaji ni kubwa zaidi kulinganisha na maeneo mengine kilichowekeza kwingineko, chaeleza sababu za kusimamisha uzalishaji. Ni habari hiyo kubwa kabisa ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi, lakini habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Habari nyingine inasema wawekezaji Fastjet waonja joto la uchumi, soko la hisa mauzo yameendelea kushuka kwa wiki tatu mfululizo baada ya wiki iliyopita kuporomoka kwa 87%. Wenye viwanda waitaka serikali ipunguze kodi kwa bidhaa za msingi zinazochangia kuinua pato la wananchi. Lakini pia kuna usafiri wa anga ambayo inasema baadhi ya mashirika ya ndege nchini yameanza kupunguza safari za ndani na nje ya nchi katika kutekeleza mpango wa kubana matumizi. Ni habari hiyo nyingine pia ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 na wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine inasema Rais Magufuli asema marufuku majeshi kuingia ubia na watu binafsi. Ni habari hiyo ambayo inaendelea kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia kuna habari inasema ndama mtoto wa ng'ombe kizimbani kwa uhujumu uchumi. Rais Lungu asema tuache siasa tuchape kazi. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Lungu asema Profesa Lipumba aombe radhi kafu. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mwananchi zinasema washauri wanamuogopa Rais Magufuli. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 16. Lakini pia kuna habari inasema wanahabari walikubali kudhibitiwa, sele utendaji kazi ya Makonda ndio ya JPM. Lakini pia kuna habari inasema mahakama ya kadhi subiri kampeni za uchaguzi mkuu. Lakini pia katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mwananchi kuna tafiti mbalimbali ambazo lakini tukiangalia habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mwananchi kuna habari zinazosema washauri wanamwogopa Rais Magufuli. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 16. Lakini pia kuna habari inasema wanahabari walikubali kudhibitiwa, staili ya utendaji wa Makonda ndiyo ya JPM. Lakini pia kuna tafakuri inayosema mahakama kadhi subiri kampeni za uchaguzi mkuu. Na zote ni habari hizo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Mwananchi. Tukiliangalia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, nalo leo katika ukurasa wa mbele kuna habari zinazosema wamiliki shule vyuo wa Mvanda Lichako wahoji matamko yake, serikali yajibu vigezo chuo kikuu. Ni habari hiyo kabisa ambayo imepewa kipaumbele kwa siku ya leo katika gazeti la Majira. Lakini habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Habari nyingine inasema kaya 500 za andamana kwenda kwa RC Makonda, ajali ya ua 6 jeruhi wa 8 imetokea Nkasi, imehusisha haisi iliyopinduka mara 4. Habari nyingine zinasema Dangote wavunja ukimya kusitisha uzalishaji saruji, wanaotibiwa zahanati Kilimanjaro wagomea rufaa. Lakini pia kuna habari ya kimataifa inayosema ajali ya ndege yafyeka timu Brazili, na zote ni habari hizo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Majira. Moja kwa moja tukiangalia magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la Risasi pamoja na gazeti la Sani, ambapo gazeti la Risasi kama mnavyoliona katika ukurasa wa mbele lina habari tu nyingi na ukurasa wa nyuma vile vile, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Risasi. Lakini gazeti la Sani vile vile katika ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi kama mnavyoliona gazeti hili, na katika ukurasa wa nyuma vile vile kuna habari tu nyingi, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti la Sani.
Na tukimalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tuna gazeti la Dimba pamoja na gazeti la Champion, ambapo gazeti la Dimba katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema ametua kiungo mkata umeme atia timu Yanga. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Dimba. Simba Sport Club ya ficha majembe 6 mapya, ni habari pia hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili. Yanga yaja na formation 4, lakini pia kuna habari inasema mademu amzuia Umoji Kameruni, Ngoma arejea kikosini Yanga, kipa Medeama ataka milioni 500 Msimbazi, Mkude atibua nyongo Yanga. Lakini pia kuna habari inasema Pogba asema si bure Man United hii imetupiwa laana. Madrid ya Ronaldo dhidi ya Barca ya MCN. Zote ni habari hizo ambazo zipo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Dimba. Katika ukurasa wake wa nyuma kuna habari inayosema tumerogwa, Pogba ahisi Man United imetupiwa laana. Habari nyingine inasema El Clasico yamtia pressure Enrique, lakini pia Mayweather mwacheni yale bata tu. Zote ni habari hizo ambazo zinapatikana katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Bingwa. Na tukimalizia na gazeti la Champion limeandika kiungo mkata umeme atua Yanga, anachukua nafasi ya Twite au Bosu, ni kiungo hatari akiwa amecheza zaidi ya mechi 100. Ni habari kubwa kabisa hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu, katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Champion. Na huu ndio mwisho wa uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo kutoka hapa Ayo TV na Millard.com. Lakini ili kuweza kupata habari zetu kwa undani zaidi, unaweza kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Promotion ya Kamata Mpunga kutoka Vodacom bado inaendelea, mtu wangu wa nguvu, zimebaki siku chache tu promotion hii ipate kuisha. Andika neno go kwenda namba 15544 ili uwe mmoja wapo washindi ambao unaweza kujishindia kuanzia milioni 1, milioni 5 hadi milioni 20. Jina langu naitwa Alice Tupa.